Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu lipitalo majina yote. Karibuni tena hapa miguuni pa Yesu katika kipindi chetu siku ya leo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametujalia neema hii ya kuweza kukutana tena. Niliyeko mbele yako ni Mchungaji Immaculate Nigula, unaweza kuniita Emma Nigula. Niko hapa kukuletea neno la Mungu katika jukwaa letu hili maalum sana la miguuni pa Yesu. Mahali hapa ni mahali ambapo tunajifunza neno la Mungu, tunajifunza Biblia. Mahali hapa ni mahali ambapo tunatazamia Mungu atuhudumie kwa kutufundisha. Tunaketi miguuni pake ili tuweze kumjifunza Mungu wetu. Basi nikukaribishe katika kipindi chetu cha leo. Lakini kabla sijaendelea, unipe nafasi nikuombee, halafu tuweze kuendelea na somo letu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neema na uzima. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa tuweze kuketi tena miguuni pako kujifunza. Roho Mtakatifu, tuko hapa. Tuko tayari kufundishwa na wewe. Neno lako ni uzima, neno lako ni afya katika mifupa yetu. Bwana, ukatufundishe sawasawa na ambavyo umetuandalia siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Karibu sana. Katika somo letu lililopita tulianza kuangalia au tulianza mtiririko mfululizo wa masomo yanayohusiana na kweli kuu za Biblia au misingi ya Biblia, misingi ya imani, na tulianza kwa kuangalia kweli kuu ya kwanza ya kibiblia ya kwamba Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa. Na kilichotufanya tuanzie hapo ni kwa sababu tulitaka tuweke msingi kwamba yale ambayo tunajifunza hapa miguuni pa Yesu ni yale ambayo yamejengewa msingi wake katika neno la Mungu. Ndiyo mahali pake ambapo tunajifunza. Na lolote ambalo tutajifunza hapa, tutatafuta kujua Biblia inasema nini katika hilo. Ndio maana ilikuwa ni muhimu tutangulie kwanza kufahamu, kujulishana, kuweka msingi ya kwamba Biblia hii ambayo tunaifundisha ni neno la Mungu lililovuviwa, na kwa sababu hiyo linastahili kuheshimiwa, kukubaliwa. Tunatakiwa kulitii na kulifuata kama mamlaka pekee ya juu kabisa ya kuongoza imani yetu na maadili yetu. Basi unaweza kuendelea kufuatilia somo lile katika mitandao yetu ya kijamii, kule ambako tunapatikana. Mafundisho haya yanaendelea kuwepo Miguuni pa Yesu YouTube na kwingineko ambako tumeelekezwa. Leo nikukaribishe kwenye somo letu ambalo ni kweli nyingine ya kibiblia, msingi mwingine wa kibiblia tunaouamini unaosema tunaamini juu ya Mungu mmoja na wa kweli. Mungu mmoja na wa kweli. Na nitakwambia baadaye kwa nini ninasema mmoja, lakini pia ninasema wa kweli. Mungu mmoja na wa kweli. Andiko letu la msingi tunalipata kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4. Neno hili linasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ndiye mmoja. Bwana Mungu wako ndiye Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Lakini pia kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 10 hadi mstari wa 11. Maandiko yanasema, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi wangu niliyemchagua, ili mpate kujua na kuniamini na kufahamu kwamba mimi ndiye. Kabla yangu hakukuwa Mungu aliyeumbwa, wala hata kuwepo mwingine baada yangu. Mimi, naam, mimi ni Bwana, na pasipo mimi hapana Mwokozi. Hiyo ni Isaya 43 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Tunajifunza katika maandiko. Na hilo ndilo ambalo tunaliamini, ya kwamba tunaye Mungu mmoja tu, na Mungu huyu mmoja ni Mungu wa kweli. Na Mungu huyu, na hii ni kweli ya kibiblia, kwamba Mungu huyu ambaye ni mmoja na wa kweli amejifunua kwanza kama niko ambaye niko. Ukisoma hili unaweza kulisoma kwenye habari ya Musa, sura ya 3, ile wakati Mungu anamuita aende kuwaokoa wana wa Israeli, akamtumia kuwaokoa wana wa Israeli. Musa alimuuliza Mungu, sitapasoma hapo, lakini Musa alimuuliza Mungu, nikienda huko nikawaambia Mungu amenituma na wakaniambia huyo Mungu ni nani, niwaambieje? Akawaambia, waambie niko ambaye niko amenituma. Maanake ni kwamba ni Mungu anayeishi milele. Yupo anayeishi milele, alikuwepo jana, yupo leo na ataendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia huyu Mungu mmoja na wa kweli amejifunua katika nafsi tatu, na tutazisoma baadaye kwenye masomo yetu huko mbeleni. Kwenye somo hili pengine tutatoa tu utangulizi. Lakini huyu Mungu mmoja na wa kweli tunafahamu kutokana na maandiko kwamba amejifunua kuwa yeye ni Mungu mmoja, lakini katika nafsi tatu, yani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tutakuja kujifunza somo hilo vizuri. Sasa nataka ufahamu pia mapema kwamba ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia haijaribu kutafuta vithibitisho kwamba Mungu yupo au hayupo. Biblia haitafuti hilo. Lakini ina assume, inatangaza tu kwamba Mungu yupo. Ni kama inatuonyesha tu kwamba yupo. Haituonyeshi mwanzo wake, haituonyeshi yuko amekaa wapi, haituonyeshi, inatuonyesha tu kwamba yupo tayari, yupo kazini. Ndio maana ile sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza inaanza kwa kusema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Haianzi kwa kutafuta maelezo na mafafanuzi ya kumhusu Mungu, kutafuta kutoa vithibitisho kwamba yupo. Yanaanza kwa kutuonyesha yuko kazini tayari. Ina maana alikuwepo tangu awali. Na unaweza kulifahamu hili vizuri pia kutoka kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 90 na mstari wa 2. Inasema, kabla ya kuzaliwa milima, wala hujaiumba dunia na dunia nzima, tangu milele hata milele wewe ndiwe Mungu. Kabla ya kuzaliwa milima, wala hujaiumba dunia, tangu milele na milele wewe ndiwe Mungu. Hii ni Zaburi 90 mstari wa 2. Zaburi 19 mstari wa kwanza unasema, mbingu zatangaza utukufu wa Mungu, anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mpaka sasa hatujaona mahali ambapo Biblia inajaribu kuthibitisha uwepo wa Mungu, kutafuta vidhibiti kwamba Mungu yupo. Inaanza tu moja kwa moja kuzionyesha kazi zake. Kwa hiyo katika somo hili tutachambua ukweli wa kibibilia au Biblia inasema nini kuhusu Mungu. Biblia inasema nini kuhusu Mungu. Lakini kabla hatujaenda huko, hebu ninaomba nikupitishe kwenye mitazamo miwili mitatu ambayo wanadamu wamekuwa nayo, lakini ni mitazamo isiyo sahihi kumhusu Mungu. Ni vizuri ukiifahamu hii ili unapokutana nayo isikuchanganye. Kwanza, imani juu ya miungu wengi. Hii inaitwa kwenye Kizungu polytheism. Imani juu ya miungu mingi. Hii ni imani ambayo kwa sehemu kubwa sana imetokana na imani za kiasili, hasa huku kwetu sisi Afrika. Animism. Zile imani za kiasili, mahali ambapo watu wanaamini tu kwamba huwa kuna nguvu fulani za kiroho ambazo zinakaa au zinakaa kwenye vitu. Yaani kuna nguvu tu zipo za Au roho zenye mamlaka fulani zipo na kwamba zinajihusisha na maisha ya watu, zinaingiliana na maisha ya watu, zinaamua hatima za watu, na kwa sababu hiyo watu wanaishi kulingana na hizo mamlaka za kiroho. Na ndio maana utakuta watu wanaabudu miungu mingi. Ana Mungu huyu, ana Mungu yule, na hata ukimhubiria habari za Yesu akamkubali, mtu mwenye imani ya miungu mingi atakuwa tu amemuongeza Yesu juu ya miungu mingine. Atakuwa ameona Yesu naye ni Mungu mwingine wa kumuongezea. Niliwahi kupata ushuhuda huo wa mtu mmoja alienda kuhubiri mahali fulani ambapo wanaamini imani yao ni juu ya miungu wengi, miungu mingi. Na alipohubiri habari za Yesu wakampokea kwa furaha, wakasema asante, huyu Yesu anaonekana ni mzuri sana, basi atakuwa ni Mungu wangu wa mia na ngapi sijui, namuongeza hapo kwenye orodha ya miungu. Na wakati mwingine wanatuonea Wakristo huruma kwamba nyie mna Mungu mmoja tu. Tena wao wanasema watatu, mna miungu watatu tu, wakimhesabu kwamba na Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni miungu. Lakini tumesema hapa kwamba Mungu mmoja na wa kweli, lakini huyo Mungu amejifunua au amejionyesha katika nafsi tatu. Kwa hiyo tumesema kitu cha kwanza au mtazamo wa kwanza ambao sio sahihi, haulingani na Biblia wa kiimani, ni ule unaoamini ya kwamba tuna miungu wengi, tuna miungu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo watu wanaabudu miungu wengi kwa kuamini kwamba wapo miungu wengine. Lakini Mungu alishawakataza sana Waisraeli. Na unajua mojawapo ya dhambi zilizowafanya Israeli wakachukizana sana na Mungu mpaka wakafukuzwa ni kuabudu miungu wengi na sanamu. Tabia ambayo waliikuta kwenye nchi ile ya ugenini ambayo waliiendea walipotoka Misri. Walipotoka Misri. Dhambi hiyo ndio iliwatesa mpaka wakaja kukosana na Mungu, wakafukuzwa kwenye nchi yao ya ahadi, wakatawanywa katikati ya nchi, watesi, watu wakwenda kuwatesa. Kwa nini? Kwa sababu walikataa kuishika kweli ya Mungu ambayo inasema Mungu wetu ni Mungu mmoja na wa kweli, na wakaamua kujiunga kwenye imani za wale waliokuwa ni watumwa kati yao. Sisi ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 inasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ni mmoja. Ukisoma kuendelea mstari wa 5, anakatazwa Israeli asiabudu miungu wengine. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mmoja wa kweli anayetakiwa kuaminiwa na kufuatwa. Lakini kuna imani ya pili au mawazo ya pili, mtazamo wa pili ambao nataka niutazame hapa, ambao unakinzana na Biblia. Mtazamo huu ni ule unaoamini ya kwamba Mungu anaishi ndani ya kila kitu. Anaishi ndani ya kitabu, anaishi ndani ya meza, anaishi ndani ya mti, anaishi ndani ya jiwe, anaishi hivyo. Hii tunaita pantheism. Wamejikuta wamejichanganya. Ndio maana watu wa namna hiyo unakuta wanaabudu miti, wanaabudu milima, wanaabudu wanyama, ng'ombe. Nikiwa kidato cha kwanza niliwahi kukaa na nilikuwa mwalimu nafundisha kidato cha kwanza, nikakuta mwanafunzi wangu mmoja anachora picha kubwa sana. Alafu baada ya siku mbili nikakuta yule mwanafunzi wangu ile picha amempelekea meneja wa shule, imebandikwa ukutani. Yule meneja akiingia kabla hajaendelea na safari anaiinamia kwanza ile picha. Yaani amechorewa picha na mwanafunzi wangu wa form 1. Ni kwa sababu ya zile imani kwamba Mungu yupo kwenye kila kitu. Yupo kwenye kila kitu. Kwa hiyo wanaamini kila kitu, wanaamini miti, wanaamini wanyama kama ng'ombe, wanaamini milima, wanaamini vitu visivyokuwa na uhai, kwa sababu wamejiaminisha kwamba Mungu yupo kwenye kila kitu. Na ndio maana utaona kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 25 Mungu anawakemea. Anasema wamebadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakaabudu Na wakaabudu na kuabudu kiumbe badala ya Mungu. Yaani wakaamua kuviabudu vile ambavyo wameona mti mkubwa sana, wanauabudu kwa kuwa ni mkubwa badala ya Mungu ambaye ameutengeneza huo mti au huo mlima au hilo jiwe. Unaweza ukalisoma hilo kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 25 kwamba watu hawa wanaamini nini. Lakini Mungu, Biblia inafundisha kwamba Mungu aliumba, na alipoumba yeye hakukaa ndani ya uumbaji huo. Yeye yuko juu ya kila kitu. Ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 6 inasema kwamba yeye ni juu ya vyote. Yeye yuko juu ya vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amevizidi, yuko juu, he's transcendent. Amevizidi vitu vyote, viko chini kabisa ya miguu yake. Na ndio maana ilikuwa kwenye Wakorintho wa kwanza Paulo anapoandika kuhusu ibada za sanamu, ibada za miungu, anaandika kwenye ile sura ya 10 kuanzia mstari wa 20 mpaka 22, anasema sisi tunajua ya kwamba yupo Mungu mmoja tu na hatuwezi kukinywea kikombe cha mashetani. Na paraphrase ninasema na sinukuu moja kwa moja, lakini Paulo anafananisha kushiriki meza au kushiriki kwenye meza moja na sanamu au na kufanya ibada za miungu mingine ni kama kuikana imani ya kweli, kumkana Mungu wa kweli na kuambatana na vitu ambavyo sio vya kibiblia. Tena anasema ni mapepo, sema ni demons. Sema tutawezaje kukinywea sisi kikombe cha Mungu pamoja na tukakinywea hicho hicho pamoja na demons, mapepo. Kwa hiyo ni vizuri kulifahamu hili ili usije ukachanganyikiwa njiani unapoanza kujieleza kama Mkristo. Lakini jambo la tatu au imani ya tatu ambayo si sahihi, si ya kibiblia, ni ile imani inayofundisha ya kwamba Mungu alipomaliza kuumba akajitenga na dunia yake, akajitenga na ule uumbaji wake. Yaani alipomuumba mwanadamu akamweka hapo akamwacha. Pale alipoiumba dunia aliiweka hapo akaiacha. Wanaamini ya kwamba Mungu hajishughulishi na uumbaji wake. Alimaliza kuumba akaondoka zake, akaacha watu waliowaumba. Na kwa sababu unajua maana yake ni nini? Tukilikubali hilo, maana yake ni kwamba tunakubali pia kwamba Mungu hajishughulishi na mambo yetu. Hata tumuombe, hata sababu ya wala hasikii kama ni hivyo, kwa sababu anakuwa yuko mbali na sisi au amejitenga kabisa na sisi. Lakini Biblia inasema Mungu yupo pamoja na wale wamchao. Mungu yupo pamoja na wale wamchao. Tena inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa taabu. Ukiendelea pale chini anasema kwa hiyo hatutaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu yupo Mungu ambaye hajaumba akakaa mbali, ameumba akakaa kujishughulisha na uumbaji wake, anajishughulisha na mahitaji na mambo ya maisha, mambo ya afya, mambo ya kila siku ya mtu. Yeye anajishughulisha nayo kwa sababu ndiye aliyeumba. Ndiye aliyeumba. Biblia inafundisha kwamba macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikia kilio chao. Hii ni Zaburi 34 mstari wa 15. Kwa ile fundisho ya kwamba Mungu aliondoka akajitenga na dunia yake sio fundisho halisi la kibiblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atukuzwe sana. Na mimi unanifuatilia vizuri. Tunazungumza habari za Mungu mmoja na wa kweli. Mungu mmoja na wa kweli. Sasa hebu tuanze sasa kulichambua vizuri fundisho la kibibilia kuhusu Mungu. Tuanze kulichambua vizuri kabisa kama mkao wa kujifunza. Biblia inasema nini? Biblia inasema nini kumhusu Mungu? Nitakupitisha kwenye maandiko kwa sababu tumeshasema kwamba haya tunayojifunza sisi Hatuyatoi hewani, ni yale ambayo maandiko yametufundisha. Tumesoma andiko la kwanza pale mwanzoni ambalo kwenye Kumbukumbu la Torati ambalo wana wa Israeli wanasemeshwa na ni sura ya 6 mstari wa 4 linalosema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Alafu tukasema pale akaendeleza akasema, sasa ukisoma ule mstari wa 4 na mstari wa 5, anasema kwa kuwa ndiye mmoja, huyo Mungu ni mmoja, anaambiwa mpende Bwana Mungu wako kwa roho, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Ina maana huyu Mungu kwa kuwa ni Mungu mmoja na peke yake ndiye Mungu wa kweli, yeye pekee ndiye Mungu ambaye tunapaswa kumpenda na kumtumikia. Amina, watu wa Mungu. Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu ambaye peke yake ndiye Mungu mmoja, ni mmoja na wa kweli, ndiye peke yake ambaye tunapaswa kumpenda na kumtumikia. Kwenye Agano Jipya tuna habari kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6, Paulo anaandika, na wakati huu alikuwa akizungumza na jamii ya watu waliokuwa wanaishi kwenye mchanganyiko sana wa ibada za sanamu, wa Kristo, watu waliomwamini Yesu, lakini kwa sababu mji ule wa Korinto ulikuwa ni mji ambao una ibada za sanamu, una ibada za miungu, na kulikuwa na kutolewa kwa dhabihu za miungu. Kulikuwa na muingiliano mpaka na kuvutana kwa Wakristo wale waliotoka kwenye jamii ya kipagani na Wakristo waliotokana na jamii ya Israeli, wana wa Israeli, Wayahudi waliomwamini Yesu, wakishangaa wanapoona wale waliotoka kwenye jamii ya kimataifa wengine bado wamefungwa kule kwenye wanataka kushiriki kwenye vyakula vilivyotolewa kwenye ibada za sanamu. Na wengine wakasema, mimi kwa kuwa nimeshamwamini Yesu, nina uhuru na mfahamu Mungu, hata nikila sio vibaya, ninao ujuzi. Kwa hiyo kukawa na hali ya kukwazana. Lakini Paulo anawaandikia, anasema jamani, kwa habari ya hayo mambo ya ibada za sanamu, anasema tunajua kwamba sanamu si kitu kabisa duniani na kwamba hakuna Mungu ila mmoja tu. Kwa maana hata ikiwa kuna wale wanaoitwa miungu, iwe mbinguni au duniani, kama vile miungu ilivyo mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake na ambaye kwa ajili yake tunaishi. Na yupo Bwana mmoja tu, Yesu Kristo, ambaye vitu vyote vilikuja kwake na ambaye kwa yeye tunaishi. Anasema hata kama sanamu zitaitwa miungu, hata kama wapagani watakuwa na miungu yao wameibatiza wanaiita Mungu, sisi tunajua ya kwamba yupo Mungu mmoja tu, na huyo peke yake ndiye ambaye ni muumbaji, na huyo peke yake ndiye ambaye ametuletea mkombozi wa ulimwengu. Huyo peke yake ndiyo ambaye kwa kupitia yeye vitu vyote vilikuja, vitu vyote vilijulikana. Anasema na kwa huyo peke yake tunaishi. Hili ni fundisho la muhimu sana. Inawezekana sasa hivi kwa ajili ya ustaarabu ambao umeingia, civilization, tusione kwamba tusikutane na hili tatizo la miungu, ibada za miungu. Lakini wale ambao tumetoka kwenye jamii za kipagani, najua sasa hivi tunaishi kwenye vizazi ambavyo wamezaliwa watoto wamekuta tayari familia ina Ukristo. Lakini kuna wale ambao wametokea kwenye jamii kabisa zile za kipagani na zipo mpaka leo.
Ambao wanaabudu mababu, ancestors, wanafanya matambiko kwenye makaburi, wanaabudu miungu hata kama hawasemi kwamba wanaabudu. Ukimleta akija kwenye imani hii ya Kristo, anaweza akajikuta amechanganywa sana. Maana anaweza akajikuta kwa wakati mmoja anataka abaki anamwamini huyu Mungu wa kweli, lakini kwa kuwa amechipukia kutoka kwenye misingi ya ibada za miungu mingine, anaanza kujikuta kuna wakati anakimbilia kutafuta msaada kwa wale miungu wasio wa kweli. Na Biblia inawasema vibaya sana wale miungu ambao sio Mungu wa kweli sana. Unaweza ukasoma maandiko, kusoma kwa kina Isaya, mahali ambapo Mungu anasema sanamu haziongei. Unajua, huwa ninawafikiria wana wa Israeli wakati ambapo Mungu alikuwa amewatoa Misri, na Israeli walifahamu kabisa kwamba huyo anayewatoa ni Mungu, maana Musa alimtambulisha vizuri na Mungu alifanya miujiza mingi mbele yao. Lakini kuna mahali walipofika pale kwenye mlima Sinai, Musa anapopanda mlimani kwenda kuzungumza na Mungu, na alikuwa anakwenda kupewa sheria, alikaa huko, wana wa Israeli wakaona amekawia, wakajiunga, sijui walifanikiwa kumshawishi vipi mtumishi wa Mungu Haruni, wakavua hereni zao masikioni wakazivua za dhahabu, wakavua bangili zao, alafu wakaziyeyusha. Zilipoyeyushwa akatengenezwa ndama. Walipomtengenezewa yule ndama, akawekwa mbele yao, wakamuinamia yule ndama ambaye ametokana na hereni zao za dhahabu, ametokana na saa zao na mikufu yao na pete zao za dhahabu. Wakamuinamia, wanasema wewe ndiwe Mungu uliyetutoa katika nchi ya utumwa. Kwa kweli ilikuwa ni lazima Mungu achukizwe, maana ni kitu ambacho wamekitengeneza pale pale, alafu wanasema hicho ndiyo Mungu aliyewatoa katika nchi ya utumwa. Sasa kuna wakati mwingine mazingira yetu yanaweza kutushawishi kutafuta vitu mbadala na vikafanyika kwetu kama ibada, tukaacha kumwabudu yule Mungu mmoja na wa kweli, au tukawekeza nguvu kwenye imani zisizo za kweli. Mimi najua nazungumza leo jambo ambalo wengi sasa hivi ni kama tumelivuka, kwa sababu tunaishi kwenye civilization, kwenye utamaduni fulani ambao umestaarabika. Lakini wakati mwingine tunarudishwa huko huko. Tunaporudi kijijini kwetu, tunaenda kufanya ibada kwa miungu. Tunapokwenda kwa waganga wa kienyeji, tunakwenda kutafuta msaada kwa wale ambao si Mungu. Tunakwenda kutafuta msaada kwa nguvu za giza, kwa roho zidanganyazo. Lakini tunapaswa kumwabudu Mungu mmoja tu. Mungu wetu mmoja wa kweli, mmoja na wa kweli, ambaye peke yake tunatakiwa kumwabudu, peke yake tunatakiwa kumtumikia. Yaani kwa kuwa ni yeye tu anastahili heshima yetu yote. Kwa kuwa ni yeye tu anastahili ibada yetu yote. Kwa kuwa ni yeye tu anastahili utumishi wetu wote. Kwa kuwa ni yeye tu. Haleluya. Mimi sijui wewe una mambo gani ambayo yanaweza kukutoa kwa Mungu huyu pekee ambaye ndiye muumbaji, muumba wa mbingu na nchi, na aliyekuumba wewe na aliyeyaumba mazingira yako. Kitabu cha Mwanzo kinatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yeye Mungu ndiye aliyeumba, akawaweka wale watu kwenye bustani ya Edeni. Lakini aliwaleta baada ya kuwa amewaumbia mazingira ya kuishi, bustani ya kulima wapate kuitunza, na wanyama na ndege na mimea ya kuwa chakula chao. Huyo tu ndio anayestahili kuabudiwa. Na unajua ukiufuatilia uumbaji wa Mungu unagundua ni Mungu mkuu sana. Tutakapokuja kukutana kwenye somo jingine, Kwenye kipindi kingine tutaanza kutazama vile ambavyo Mungu amejifunua katika Biblia kupitia majina yake, kupitia asili yake, kupitia namna alivyo mbalimbali alivyojionyesha kwetu. Tutajifunza mambo mengi, namna ambavyo Mungu amejitambulisha kwetu. Lakini leo ni kuachia hapo kwamba tunaye Mungu mmoja tu tunayemwamini. Hatuna miungu mingine, hatuna Mungu mdanganyifu, ni Mungu wa kweli. Huyo peke yake ndio tunayetakiwa kumwabudu na kumheshimu. Nikuombee. Baba, ninakushukuru wewe Mungu ambaye umeniumba mimi, umewaumba hawa ndugu zangu ambao wananitazama siku ya leo. Peke yako ndiwe Mungu, peke yako unastahili ibada, peke yako unastahili kuheshimiwa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Hatuna Mungu mwingine wa kumwabudu ila wewe tu. Siku ya leo tumejikumbusha ukweli huu ambao ni ukweli halisi wa kibiblia. Bwana, utusaidie kukupenda, maana ndiyo agizo lililosema kwamba kwa kuwa wewe tu ndiwe Mungu tukupende. Basi tupe kukupenda na kukuheshimu na kutembea na wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.